Ni kama venye mwizi akipatikana watu wanakuanga like nani alimlea, una get wazazi wake mbona hawakumlea vizuri and all that, but inaweza kuwa msee amelelewa vizuri but venye tu like yeye ndiye alijitakia kukua hapo, you get it? Like sometimes it's not about the parents' fault, like how they were raised ama nini.
Actually, hiyo ndio kitu pia nilikuwa
It's you how you choose to live your life.
Yes, I'm your host Baz Noel with the BU, and today we're gonna do an introduction, then nitawaambia what we are going to do, but the show is all about hawa wako na furaha sana sasa usiwa mind. So ni podcast whereby tunaenda kuongea vitu mingi. So acha kwanza tujue tuko na kina nani. Okay, introduce yourself.
Oh, it's KTB Kuwait the Boss, aka Alala President.
Alala President.
It's WA, it's your girl Wambui in it.
It's Biba Jackie, Video Vixen.
Wow.
W.
What's good, ladies and gentlemen? This is Emmanuel Chiche here. Glad to be here.
My name is Bad Boy Amek, Halala Vice President.
That's what's up.
Yeah.
It's your girl Wanjiku. In it. In it. In it.
Kyla here.
Outside.
It's Blesso. Sam.
It's
President Halala's personal secretary.
Say no more.
Okay.
Personal bedroom secretary.
Oh. Video Vixen.
Okay. My question is very simple. Huh? Assuming right now ungekuwa president wa Kenya, president wa wapi? Wa Kenya. Ni nini ya kwanza ungefanya at least kufanya wananchi like wakupenda ama kuweka life ikuwe poa? The first thing ungefanya like ungekuwa president wa Kenya right now. Acha tuanzie kule, tutarudi huko kwingine.
Sawa basi, mimi kitu ya kwanza naweza sema, naweza ban cheap wigs. I will ban cheap wigs will be banned. Yes.
Cheap wigs.
Yeah, it will be banned.
Why? Explain.
Reason being, Reason being, Kenyan ladies do not understand that they look extremely beautiful in braids.
Why? Reason behind that.
Yes.
Oh.
And they are now currently moving away from braids just because they have access to wigs.
See this one.
Unapata, they have access to wigs that probably they're being influenced by people who have the capability of getting high quality wigs. Alafu unapata kwa hii harakati ya kukua na wigs, wasichana wetu wengine wanaharibika. Unaona siku hizi watu wanaweka ma birthday wish list, eh? Unanielewa? Mtu anafanya, anaweza enda tu huko afanye vitu kadhaa kadhaa, semi ni nini anaweza fanya ndiye apate wig.
Wig.
Wig tu. Sasa unaona sasa, so hiyo ni kitu cha kwanza.
Cha pili.
Haya, acha nipatie huyu.
Achana na simu. Kutumia simu. Unaona hujatusikiza.
Amewasikiza bwana. Amewaelewa.
Mbona watumia simu? Kila mtu
Ah, tuendelee, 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 tuendelee. Time, time, time.
Unajua na make it inakuwa issue.
All right, chill, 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 chill. Mambo yenu ya mapenzi mtadili na
Mapenzi?
Tupo, tupo, tupo.
Hakuna
Hujasikia.
Nisaidie mic basi kama hamtaki kuongea. Give me mic.
Yes.
I was saying I'm the president.
Vice.
Wachana mambo ya vice. Vice enda huko. So kitu naweza sema ni kitu ya kwanza naweza ban pale Koinange Street au mapoko waezi onekana kabisa because hakuna kitu wanasaidia government. You get?
Hawalipi tax.
Pale Sabina Joy tuna cut off kila kitu.
Lakini sio ni circulation of money within the economy.
No, huwezi uza kuma. Alafu uanze kusema hapa tunataka kulipa tax na kuma. Just work, bro. Ah, ah. Hiyo ni mbaya, bro. Sahi, wacha sikia, wacha niulize Baz, sister yako sahi anaanza kuuza kuma pale Koinange. Unakutana naye anakufanyia ks, ks, utafeel aje, bro? Ah, ni example tu.
Like kama hao wengine wanauza, assume ni kama kidogo, sawa, hauna mic. Like una feel ni kama sister yako, utafeel aje?
Lakini by the unajua say the only tax yenye wao lipa ni moja pekee. Inakuanga tu VAT, cause VAT iko kwa product. Lakini ukiuliza huyu mtu sijui withholding tax, income tax ajui. Unaona hiyo ajui, lakini VAT ndiye analipa. Hiyo ni kukua tu realistic. Na by the way, editor ukiedit hii mambo amesema hii
Sasa wale wanaongea. Wale wako na podcast, wape mic.
Yes, but anyway.
Acha niongee before waongee. Mimi nitawaambiaje? Nitawaambia tu very simple thing. Corruption is bad if I'm not involved, sawa?
Yes.
Na nishajibu.
Una support corruption?
Corruption is bad if I'm not involved.
Amesema akiwa president anakuwa corrupt.
But if you're involved, corruption is there.
So ukiwa president,
Nimekwambia if I'm not involved, corruption is bad.
that's why hakuna mwanamke atawahi lead hapa Kenya.
If I'm involved, it is not bad.
Wacha wewe.
Si mimi nakushow. Hakuna mwanamke atakuwa president hapa Kenya.
Sababu huyo mwanaume hayuko corrupt.
Nakushow.
Okay, ni show.
Cheating is bad if I'm not involved.
If you're the
Cheating. Cheating.
Tuko another.
Okay.
Tuko kwa president.
Okay. Sasa before turudi hapo kwa cheating.
Yeah, president.
Si president anaweza cheat pia, si akona.
President has a cheat too, yeah.
Sasa aya sasa.
What if you're president's wife?
Anaweza sura.
Wewe tulia,
What if you're president's wife?
Sasa kama wewe ni president unashughulika na vitu zingine.
Yeah, if possible.
Wewe tulia bwana.
Ukijituma utafanyaje? Utajituma utafanya hizo.
Wacha ajibu.
Dr. Benten.
Ben 10. So unataka kucheat back. Tunasema tunamaliza cheating.
Sasa mmezeeka rada.
Oh.
Sasa swali ni hata tukuulize swali ni wewe
Swali ni ya president.
Eh,
leo ukielectiwa ukuwe president, kitu ya kwanza utafanya ni nini?
kitu ya kwanza nitafanya ni ku make sure everyone is comfortable. Literally making like ikuwe ni comfortable in terms of you guys, you umesemea kuhusu whatever you said na umesema na umesema, si ndio?
Umesikia tuko kwa
So meaning kama nime make sure kitu natamani imekuwa fulfilled, you're comfortable.
Kitu umetamani ni nini?
Umetamani gani?
Wewe, si wewe ndio
Oh,
Wewe ndo
Sasa si ni wewe ndo
president.
umeuliza, wewe ndo president.
preso. Preso.
I actually
Assume wewe ndo Ruto sahi.
Unaweza fanya?
Chukua hiyo kiatu ya Ruto.
Wow.
Astola
Naiko, nipatieni hizo maviatu man.
Chukua hata kama utoshei chukua tu.
Siwezi fit.
Mwambie uvaangi sharpshooter.
Unajua kusema tu ukweli, kuna watu wafai kulaumu
Nivarisheni sharpshooter.
Wamboi ako na nini?
Ruto.
Ako na point.
Yeah.
If she was the
Shika Wamboi.
Bas.
president right now.
Hiyo kitu ina make design ya fulani hivi.
Yeah, for real.
Unaona swali before, like vile umeuliza, hakuna mtu ame make sense, even me.
No, wacha.
For real.
So, hiyo inamaanisha aje?
Someone makes I kuna mwenye anaweza kuwa preso.
Sikia, hiyo inamaanisha aje? Hiyo inamaanisha aje? Hatufai kulaumu Ruto. Wacha afanye kazi yake.
It's your opinion though.
Hata wewe
You see,
Lakini unajua
ungekuwa the same
listen.
tunatafuta tu views.
Kukuwa leader si
ungefanya the same thing.
Because ako hiyo shule,
rahisi.
The reason why
ako kwa hiyo shule, ako kwa hiyo shule haiwezi fit.
You couldn't do better hata ingekuwa ni wewe, you couldn't do better.
For real, because you think you can think you're doing better, of which you're not doing better.
But ukifika hapo,
Sasa kwambia sasa niko uongo.
Ah, huyu yake ime make sense by the way.
Nikwambie kwa nini?
Sinda?
Ah, uongo, uongo.
Yake ime make sense.
Kroko.
Ask me why, ask me why, ask me why.
aya
As for her, you make sense.
kidogo guys.
As for you didn't make sense. So they can riot, make feel like you don't make sense.
Unajua?
So kila
Uji.
Give it to me.
mtu, it's you and you, you.
Kila mtu ako na opinion yake.
Na make sense kwa wao wakidhani na make.
Aya. Aya, sawa. Let me tell you one thing.
Aya, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Let me tell you one thing.
Justin Bieber.
Aya.
Hey.
Sasa swali yangu.
Okay, buzz, yes, buzz.
Beba na mashimo. Siweke hivi.
No, tuko kwa buzz.
Jamani.
Tuko kwa buzz. Mtabiba hiyo huko nje.
Tulia, hii niko
Tulia, tulia.
Haya.
Justin Wiper.
wabisabi wakiona imeraruka ni sawa.
Swali yangu ilikuwa hivi guys.
Maradhi.
Swali yangu ilikuwa nimeuliza hii swali because na feeling like sisi wote everything happen, economy ikienda juu ama chini, tunaangalianga nani? President. Just why nikakuuliza wewe kama like personal kama wewe ukiweza kuwa president mwenye unamkanga kila siku ukisema hakuna job, hakuna job and
Kweli unasikia kweli?
Ako it is not nini getting the point
Bado
He will.
bwana.
kizungu.
Time yake ikifika itanini.
okay.
Endelea host.
Wewe kama president
Lakini bado namhang.
unaweza fanya nini? Because
Economically ama
everything, because
Maybe he had a point na hujamwambia kwa kizungu.
hii life everything ikiharibika tunaangalianga nani? President. Tunasemanga president ni mbaya.
But he did his best.
Yeah. Sasa assuming wewe ni ule akasema wewe
Corruption is bad.
umejibu nje ya swali. Umesema Eti corruption.
Ah, amejibu.
Korea yako bado nakupata.
Nimejibu ndani ya swali sababu watu wanasemanga huyu president ako corrupt. Unaona?
Kwanza yako ni ya wizi.
Corrupt.
Government iko corrupt
Kenya
Yeah.
in total.
president.
Nani
But
Kwa sababu hawayuko
wanasemanga?
it is
involved.
Sikia.
bad if you are not involved.
Sikia,
Continue.
Swali ilikuwa
Ingekuwa uko involved, alafu unaona iko
sikia, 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 acha nitetee baadhi kidogo.
Hata yangu ni
Kina nani wanasemanga huyo president ni corrupt?
swali.
Watu
everyone, watu.
Watu wa gani?
Aya, sikia.
wa Kenya.
all of us, even you, even me,
Ah,
Aya, listen.
even you,
not me, not me,
Yes.
everyone.
Wow.
not me,
Everyone.
When were two term?
not me.
It's okay.
Wallahi, wewe tuta
It's okay. It's
But by the way,
Guys,
okay.
mimi no one time, so I can understand
It's okay.
but sikia, hebu nisaidie kidogo.
my question. Thank you.
By the way, do you
It's okay.
Yeah.
guys realize that if you have a government,
me.
Mm-hmm.
it's not just you.
Mm-hmm.
Like, the president is the head of the government.
Yeah.
So he is probably, let's say, the face of that leadership pack. But have you ever thought to yourself that inaweza kuwa yeye si corrupt, ni timu yake ndio corrupt? Has it ever done to you in any way?
No, he's head.
No, has it? Have you ever thought about, because for example, if the president is to build a school, do you think he is the one who is going to look at the budget, look for the constructing team, look for the materials?
No.
It's not him.
He has
Yeah.
Yeah. What
people he trusts most.
he's going to do is he's going to ask, okay, we want us to build this school. So, I give me the budget. Then once the budget has come, yeah, and assign.
He trusts.
Ana sign, yeah.
Because think of this, think of
That's
Let me ask you, who does he trust?
this. Acha nimalize kwanza. Hold on first. Think of this. Wewe kwenye umekaa hivi saizi. Do you know what is going on in, let's say, Kiambu Road?
Not really.
You don't know. Do you know what is going on in Westlands?
No.
Do you, aya, sasa Westlands na Kiambu Road ni hapa karibu.
Unless you're involved.
Do you know what is going on in Kakamega?
Unless you have someone who is taking you.
Kakamega kweli.
Ah, nauliza tu, si it's part of Kenya.
As a president, you know because you
Yeah.
Sasa nakuuliza, do you
have your running mate.
No, you might not know.
know? Sasa mtu let's say if your friend is in Kakamega, right? You trust your friend.
Sure. Yeah.
Alafu yeye akwambie, huku kumejaa madem na ako peke yake.
Yeah.
Yeah, you just trust what you hear.
Hiyo ni utatrust what you hear. Do you think at any point, at times akisemanga hii barabara tutajenga, ni timu yake ilimwambia tutajenga na
Yeah, not what you see.
Alafu akuja.
akaona tu na akakuja akasema zi na wale timu ikakula, unapata.
Na akaekelea pesa, wakajenga nusu, wakaacha zingine, wakachukua pesa, kakula hiyo pesa. Yeah. It's not the fault of the president.
Yeah, exactly.
Yeah, sure.
So mimi sijasema hivyo, kwanza tuanzie hapo. Wewe ndio umesema.
Tumekuelewa.
Yeah, it's not his fault.
Wewe ndio umesema.
Na niko comfortable.
No, it is his fault because if you have people you trust,
Yeah.
Uji, uji.
wewe ndio unajua ni nani una select kwa circle yako na ni nani mwenye una, you know who you select, you know very well.
Yeah. Haya. Unawajua
Kama ninataka rap iandikwe na rap ichorwe vizuri, unachagua Buzz. Kama unataka mwanamke mwenye ako bomba atawaletea vitu special special ziwafanye mfeel fiti fiti, mtaletea Purity.
Chagua Purity. Yeah.
Kama unataka mtu ametulia alafu atawapatia American slangs nini nini, unajua utachagua Kadi.
Wow. Unachagua kadi.
Unaona? Sasa wewe unajua who to choose, where to, yani sasa ni kama tu, for example, it is his fault, let's be clear, because for example mtu kama Aden Duale ako na background gani kwa medicine ama in the medical sector?
Yeah. Hapo hatuwezi jua lakini ako na hiyo.
Me, I have an opinion.
Ah, ni aje?
Kenya tu ako na Kenya.
Juu sasa ako na background gani ndio akuwe health nini CS?
Management.
Nani alimselect akuwe CS?
The president.
Alafu sasa tuache kusema ati hana fault, ako na fault.
Yeah.
Me, I have an opinion.
Yes.
It's not necessarily their fault. It might be or it might be not. No. It might not be.
Yeah.
So might be.
Okay.
So ni kama sikize, ni kama venye mwizi akipatikana watu wanakuanga like nani alimlea, una get? Wazazi wake mbona hawakumlea vizuri and all that, but inaweza kuwa msee amelelewa vizuri but venye tu like yeye ndiye alijitakia kukua hapo, you get it?
Yeah.
Like sometimes it's not about the parents' fault, like how they were raised ama nini.
Yeah. Actually hiyo ndio kitu pia nilikuwa nataka.
It's you how you choose to live your life.
Mimi naweza chagua Chiche because namjua vile namjua. And then Chiche anaenda kuwa huko anakuwa mjinga vile anakuwa.
Mazinga umbwe.
Exactly.
You get? So
So sometimes it's not their fault, it's the au wenye wako chini yake, sababu yeye hata fuatilia, kuna mambo mengi kwa akili, hata fuatilia everything.
Sawa. But sasa nikuulize. Ngoja. Thing is, that is his job. You're paying him over 1 million Kenyan shillings every month.
Yeah. Afanye hiyo kazi.
It is his job to know if this ministry is not functioning.
Yeah.
Unaelewa?
Unaona,
Kama mtu nimemchagua afanye hii job na ha function, na kama vitu zenye anafanya ziko off, ako na the powers za kureshuffle hiyo cabinet
Lakini pia at the same time
easier said than done.
ama kuwatoa.
Easier said than done. If you are in the same position, hata wewe ungejua enyewe si rahisi, una get?
Hakuna.
Nikuulize time ya Kibaki, kila mtu husema economy ilikuwa poa. Do you know our current president, kuna time Kibaki alimfuta kazi?
as Minister of Agriculture. Kuna ile meme yenye unasikianga iligulwa. Do you know what that man was talking about? Alisema kijana yetu alipewa Ministry of Education. No, Ministry of Agriculture. Wakakula kutoka juu mpaka chini. Walikula.
Ilivurwa
Store yote walikula. Unaona nyinyi mnasikizanga tu memes hamuelewi nini huyu mtu anaongelea.
details.
So this same same person mkakuja akawaambia hata si nitajenga, akawaambia mnataka nifanye namna hii, mtoke bottom mwende juu, kutoka hivyo
Mkamchagua. Nitajenga barabara.
Ama namna
Si
ayayaya
gani, my friend?
barabara itapita.
Ama namna gani, my friend?
wale watu akawaambia dynasty, akawaambia sijui nini,
Itapita wapi barabara itapita wapi?
Akaingia kanisa.
mkabuy into the idea, mkaanza kusahau vitu. And it's the same way, let us talk this and be honest with each other. We have leaders who are, wow, I have, yani Kenya tuko pabaya. Quick example, who are you guys fancying to be the governor of Nairobi? Niko sure kila mtu atasema Babu Owino.
For real.
Definitely nice.
Yeah, babu.
Aya, enda ugoogle, enda ugoogle, enda ugoogle na uingie YouTube na ujue history ya Babu Owino and think, wewe nani alisema nini?
Ask me, hata tuulize si wenyewe why.
Miguna Miguna, Nelson Mandela, Jomo Kenyatta, Kwame Nkrumah. These three people did not manage a company, but these three people had one thing in common. They had integrity. So think to yourself, how many leaders are you thinking to elect wako na integrity? Think of that. Hakuna cha kusema it's okay, it's a bad situation. Because right now, unaona venye wewe unasema nimekwambia niaje mnaweza buy mzinga ni 770, mkasema ah, do you know if things were good ungebuy?
I swear.
Because money would be flowing in your pocket, because your parent or whoever you're depending on angekuwa na extra cash ya kukupatia.
Despite parents.
But times ni mbaya. That is why ukiambiwa kitu ya 770 unasema ah, unaona.
Because you've studied, no job.
So tuache kusema ati it might not be his fault.
No.
You came into this thing knowing this is what you're supposed to do. This is what you're signing up for. I know very well if this is going to be my woman, I need to take care of her, make sure her hair is good, her nails is good, ensure her dressing is perfect. Sasa akitokea tu hivi anakaa hivi hivi, unapata anakaa hivi hivi,
Hivi hivi.
Doesn't understand.
inafaa mni blame cause I begged her and out of all the other candidates you chose me. So I'm supposed to ensure that you're good.
Yeah. It's your responsibility.
So hakuna hapa cha kusema ati he he he. But do you know my biggest worry? My biggest worry is we don't have a successor. Yani kumaanisha hatuna mtu mwenye atamreplace.
Yeah, that's
Naona hiyo kizungu ilikuwa imewapita. Shwa!
No, we know.
Aki walai.
It's only that you decided to explain and go into details.
Flew away, flew away.
Yeah, huo nani amekam?
Amekam.
And
Amekuja.
amekuwa
I have another question.
Hata tukae.
Na feel like I need you guys mnipatie your opinion, eh? Nimekuwa nikisikia wase wengi sana wakisema since like 3 years ago, mtu anasema ati watu wako na pesa, at if you are a broke, uko allowed kudate a broke boy ama a broke girl. Kama uko na pesa, uko allow kudate mtu mwenye ako na pesa. Kumaanisha nini? Wanasema eti ule mtu mwenye hana pesa haezi date mse mwenye ako na do because haezi afford kumfanyia vitu. Unaelewa? And saizi wanasema eti wale watu wenye hawana pesa wataishi hivyo, kukaa hivyo, like kama hawana pesa wataoana hivyo. What's your opinion?
Kama una pesa usidate. I know.
Nikueleze, should I answer a question with another question?
No, answer.
Anything, be free.
No.
You can ask anything.
Either way,
Okay.
why? Like literally, tuseme for example, niko na pesa na niko attracted na mtu hana pesa, but that's why I bored.
That's why you
That's why I be wrong. That's why I bored. That's the person I like.
Hapo ndio wako, yani anafeel.
Na hapo ndo roho yangu iko, na hapo amefita hapo. So unajua hizi vitu za ladies, what we go for. So tell me why I would go for a rich man mwenye behind the scene ako na mtu na mimi nimechukua kama option juu ya pesa.
Yeah. Mnakuanga very ready.
I would rather go for that, never. So I will go for someone who is broke and at least I have money or he has money, we can go for the name of love because money is only materialistic things. They can is hii kitu inaweza isha anytime. Anytime. If you're mature enough, hii pesa inaweza isha anytime. But as long okay.
Hebu nikuulize swali ukiendelea kujibu, mtu broke anakaaje?
Mtu broke anakaaje? Not literally physical, mentally.
Nataka to point.
Yangu ni mentally. You might not be stable for now. You might not be, you might be zero, like literally zero, but mentally you're okay. It's only that one day you need that opportunity, chance, ugrow, unajituma, hauna ijaleta at the time hakuna kitu imekuja. But with time, you don't know, I can't describe your future. Si tuko hapa sisi wote tunafanya podcast. No one knows where kesho ndakupata wapi. Tunajituma, we are all broke maybe, for example. As for people outside, people might think like, ah, watu wanajituma juu wako zero. Ni kama wanataka kuona kama wataomoka.
But by then, do you know?
But ahead of this game, you don't know what will happen in future. So what matters here is your mental, your mentality, your reasoning.
Now, yeah.
Unajituma sawa. Are you smart?
Yeah.
Wow.
So okay, a poor guy.
That's what matters.
Sasa acha niongeze kitu moja.
Uh-huh.
Okay.
Do you know the sad reality is that not everyone is going to be rich?
Yeah.
Yeah.
Sure.
Yeah, we are aware.
That's true.
Literally.
Okay, you are aware.
That's a fact.
Mm-hmm.
You are aware. Lakini wewe mahala ambapo uko unasema kitu unaogopa ni kutoomo, lakini wewe ndio huyo unaamka saa 6 in your 20s.
Omoka. Saa 10.
Unajua kuna mtu anaamka saa 6 na bado
Ah, we tulia kwanza, anafanya nini?
Why unaamka saa 9, why? Let me tell you, me once a time, wacha kwambie, last year pastor wangu aliniambia aje, heri uamke 6 na hakuna mahali unaenda. Let your mind be focused. Usikuwe dormant. Amka, fikiria hata kuhusu stress yako. Unless you committed, you very umeamka 6, sina kitu ya kufanya, sawa. Nimeosha vyombo, my kasigo bedroom here, ama whatever, I'm here. But kwa hiyo situation uko open minded juu uko stressed na sapa. Sina kitu, so unafikiria what to do next. Heri kupata umeamka unafikiria kuliko kuwa umelala, I swear. It doesn't make sense.
Nakupata kiunyama sana. Sasa nikuulize swali lingine, nikuongeze kwa the way umekuwa ukiexplain, eh?
Yeah, sure.
Poor guy anakaaje?
Poor guy anakaa. Let's
Signs of a poor guy kwako.
as for my case. Utumai ajitume.
unajua aje ajitumi?
Ah, poor guy anakaa.
A poor guy.
Anakaa aje?
You're just there recklessly.
Like he can be there but he is not poor.
Are you rich?
Me right now.
Mm-hmm. You might be there, you're not poor.
Eh.
So why you not poor? Why you're not poor, okay.
Acha nikwambie.
Eh, so.
Anaweza kuwa rich but not generous. Sawa? Anaweza kuwa poor but generous. Understand the difference.
Yes, sure.
Acha nikwambie, mimi nitakwambia aje, umeuliza swali ilikuwa?
Nimeuliza like
Mtu poor
Yaani mtu poor anakaa
Mtu poor
anakaa
aje?
anakaje?
aje?
Swali yake ya kwanza.
Ndio hiyo aliuliza.
For example, swali yenye iko ni kama mtu mwenye anakaa kama mimi hivi ni poor
Na nikajibu like
Ni poor ama si poor?
ama ana si poor?
you don't judge out of the looks.
utajua aje we ni broke, utajua aje we ni poor, like
You have to give them time.
You know, hata minus giving them time, you know, you can just know someone from how anaongea, like how anajipose, like venye ana
Ndo wajue.
Nipatie mic.
The way you dress, the way you talk, the
Leta mic.
see the way you dress, not the dressing issue.
way you
Tusikie nini?
Like you can just know someone from how he's thinking and reasoning yake, like not how he dresses.
reasoning.
Kuna matajiri huku nje wana reason ujinga.
Yeah. Unaweza sikiza mtu vile usikie akona dhama mfanye kitu mwambie kuna
Hebu nisaidie mic. Nyinyi mnaongea nini? Sikia, mtu poor.
Haya, sikia kwanza.
Kia huyu.
Let's go straight to the point. Kama ni dem anavaa wig cheap, makucha cheap, wewe ni poor. Una get?
Hapana.
wewe unaenda kwa material.
Sikia, si materialistic.
Lakini si material inahusiana na pesa. Na kama una pesa siko poor.
Tumesema sasa nikiangalia hivi buzz niseme aje? Ah, buzz ni poor. You get?
How?
Buzz si poor. Una get?
Lakini yeye si poor.
Yeah, like hiyo ni exact.
But yes, si poor.
Oh, naongea na
Yeye
Just to assume.
watu wamekunywa uji.
lakini
Aya,
Eh.
sikia, si usikie, usikie.
nipatie jibu, nipatie.
Wait, wait, wait a feeling.
We sikia.
So, wacha nikwambie, wacha yeah.
Unaona buzz, si usikie. Buzz si pua. Buzz ni mdomo.
Yeah.
Hebu.
Listen to her. Listen to her.
Okay, This is my point. Poor or not, it don't matter.
Yeah.
It don't matter. Right?
It don't matter.
Don't matter.
Yeah, it don't matter.
But hakuna situation iko permanent, unaona. But then if I can afford what you are, if I can afford what you're not giving me, una get like what I'm not getting from you, if I can afford it myself, then I'll take you as a poor man. Una skiza that opinion yangu buda rada.
Uko somewhere kumshinda.
Like una get, as long as mimi naweza afford vitu zenye naweza zifanyia vitu zenye wewe huwezi nifanyia, probably nitakutake as a poor man. Probably ni probably.
From her side. Yeah.
Probably, sawa.
Mufasa.
Unaona? But
It's a 24.
Hata mimi
Okay, uliza.
Okay.
Jamaa hajaongea huko.
Okay, Kuwait, give me signs of a poor lady.
A poor lady.
Yeah.
But you know there are no signs.
Signs of poor lady. There are signs of a poor lady.
Give me four.
I'll start from the mentality.
Okay.
I start from the mentality. The way you reason with me shows me if you are rich or poor. It does not matter the physical. Lady is not supposed to have money. I don't care if you have money. You understand? Because that's why they call them woman. They are meant to be assisted by a man.
I know. You don't care.
You understand? Then, and physical look of a poor lady that make them poor, your feet, your nails.
My lord.
I told you guys.
Your feet. Your feet.
Your wig.
The way you smell. Yeah.
There, the way you smell.
Yeah.
That point.
That point.
Kids.
That point.
Kids.
The way you smell.
Yeah. The way your fragrance. When I mean you understand your fragrance. I've mentioned
The way they smell.
Yeah, the way we smell.
The way.
Yeah.
Okay.
You know, everyone has their smell.
Okay.
Yeah, it does not mean you smell bad. Everybody has their smell. It does not mean you smell bad. And the fourth one, I would say, will I say the third one? I would say intellectual simulations. The way you talk to me, the way you communicate, we show if you are poor. Intellectual simulations.
Okay. Omo, what is this?
Okay, the fourth one.
Yeah.
I've already said four, but let me make it five.
Yeah.
A lady is poor when she's full of herself.
Oh yeah.
Yeah.
Poor lady.
Thank you very much.
We are talking about a poor lady.
A poor lady, yes.
Okay, signs of a broke lady.
A broke lady.
Yeah.
A sense of a broke lady.
Yeah.
But Wait.
ladies are always broke.
Yeah, for real.
Wait, wait.
Yeah. Oh, no.
Ladies are always
broke, yeah.
I have a question for Buzz,
Yeah. Come.
yeah.
What's the difference between poor and broke?
Yeah, can I explain that to you?
Me?
Okay, yeah, from Buzz.
okay.
Explain first.
Okay, let me explain to you.
Let him ask.
Broke.
Yeah.
It's Broke.
broken.
It's like unable to dispense cash at the moment. Poor is zero. You're not there, you're not there, you're not there, you're not there. You're not expecting. It's not, you're not there, you're not there.
You don't expect anything.
Cut the camera.
Delete the video. Ask your question.
There's no hopes.
That was the question.
About
like Asha Jibu. I wanted to know from your side, poor and broke. From your side, from your perspective, poor and broke.
Poor ni mtu mwenye yani ana mbele wala hana nyuma. You are like hata aufikiri, like ufikiri. Listen. Unaona ule mtu mwenye hata afikiri, hata ukiweza muuliza unapanga nini, like nini unapanga kufanya in the next coming 1 year, like ana ye kazi yake ni kuamuka.
Anakuambia my hobby is sleeping.
Sleeping.
I like eating, I'm a foodie.
For example, hata ukimpatia 100,000 hajui atafanyia nini.
Yeah.
Juu ako that poor mentally. Hata umpatie pesa ndio ifanyia kitu, hajui.
Anaanza kuambia
He or she is too poor. Hajui what to do next.
Ule mtu mwenyewe tuseme ukimpatia like tuseme 20 million right now, umuulize utafanyia, anaanza kusema I'll be like wow, nitashutuka. Oh my God.
Utaenda majuu kuenjoy. You poor mentally, you poor.
You are poor.
Yeah.
Yeah.
Broke ni mtu mwenyewe
Broke ni mtu mwenye haja expect anything, not even hoping to have that money.
I want to get
Hako zero, like ana hopes.
Oh, unataka from me?
I want to get it from Baz.
Broke ni mtu mwenyewe. Sikia, broke ni mtu mwenyewe. Saizi nikikwambia, listen, saizi nikikwambia, Kaila, I need 100,000. Unaniambia siwezi afford, but niko na 50 bob. You are a broke. Sijui kama una understand.
Something.
Poor ni mtu mwenye nikikwambia nataka 10 bob.
Hauna.
Hata sina simu.
Nakwambia nilikuwa nataka kuomba hata.
Acha nipunguze hiyo 10 ikuwe 5. Hata hiyo 5 sina.
Sina. Like, sikia.
you have nothing, literally. Uko zero.
Poor ni mtu mwenye uko na 5 bob, hata sina simu.
Huna kitu. Haya. Sasa Kama una hiyo 5 bob, sikia, suniadisi hata 100, hata 1 bob sina.
Sio unaelewa.
Like literally hauna. Uko tu.
Ati kuna mzinga kuja na ya tumbler.
Hata tumbler sina. Hata kwa nyumba yangu tumbler zenyewe sina.
Oh, it's okay. I get it from your, I wanted to get it from your own view.
Umenipata viunyama.
Yeah.
Okay, Chiche, nataka unipatie signs of a broke lady.
No, I don't want to get it.
Signs of a broke lady. Yeah? Sign number 1. Relax kwanza. For example, I want you to show up for something. Let's say like it's a networking opportunity. Uniambie you don't have fare. Then I say, hold on, I've not finished. Then I say, okay, no worries, I can help you sort fare. How much do you need? Then you tell me, sutatuma za Uber. Hauna ya matatu, lakini unataka ya Uber. Hiyo ni one of the signs. Sign number 2 is when they go into social gatherings, they are quick to judge somebody's financial status in regards to whatever that person is either eating or drinking. You understand? Kuna mtu mwenye akikuja anione na kunywa keo mbili zangu fresh, atanijudge tu, atanijudge aseme, hey, manze huyu ana, huyu ako mbaya. By the way, acha niwaambie, hii ni true story. The night before I bought my car, thanks to God niliwahi pata gari. Niliendanga Abanos nikanunua keo zangu mbili, nikakaa hivi nikasema, yani naweza kaa club na pesa mingi hivi na nisishikwe nichukue oble. Unapata kakaa hivi majama fulani hivi wakakuja na mademu akasema, ni aje manze content creator, unakunywa aje hii manze, tunajua life inaweza kuwa ni tough, lakini manze wacha tukugawie kama tel, najua life ni tough. Unaelewa? So anyone who judges your outlook, una get na anai associate to either you being wealthy or not wealthy, that person is broke. Unapata? Another sign for a woman, eh? Basic needs. Basic needs, for example, as a man, eh? Basic need number 1 ni ninyoe, nikae poa. Unapata?
Yeah.
Ni nunue nguo nikae poa.
Poa.
Aya, kwa wanawake inakuanga nails, nywele, very simple. Signs of a broke lady ni number 1, nails zake venye zinakaa. Unaweza jua kama mtu ni broke ama si broke. Haimaanishi ati they have to be with Unaona, no, ngoja zi.
Wanawake
Haimaanishi that, hold on.
Do they need to extend?
Na ndo namaliza, sijamaliza point. Haimaanishi that zinafaa kuwa na hizo ma extensions ama nini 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 nini, but the way they are nitongo, the way they are maintained or kept.
Polish, yeah, polish, yeah.
Unaona? Hiyo ni huge example. Kuna mtu hapo alisema the way you smell you can know.
Mnuso.
Mnuso. Mnuso.
Melo.
Alafu kuna ingine yenye hawatuongeleangi, reverse call. Hata si reverse call peke yake. Mimi nishaipata mtu amenisave na hash. Sasa hata reversing yeye anafinyanga tu ikienda kwa reverse.
Ama umesikia
Nimesave namba yako ni anze na hash.
Yani umeweka 0794 ushaeka hash 07.
Hash 07.
Umesave hivyo so that ukicall inaingia reverse call one time.
Yeah.
Hash ni mwisho mara mbele.
Hash ni mbele.
Inakuanga mbele. Wacha kujifanya ujui.
Ujai reverse call, unajifanya.
Unipigie.
Wacha kujifanya.
Romeo.
Ujai reverse.
Unajua
Never, I swear. I've never tried.
Wow.
Why would I lie?
Huyo ni bro.
Alala.
Never.
Huyo ni bro.
I am brokey, brokey, oh.
Okay.
Brokey.
Anyway, by the way, wase wenye mi najua wanakuanga na do kwanza ndio wanasemanga yo si ku reverse, wana pressingi zero.
Either way. Wana reversing
Okay.
Unaona hata ajui zero. Haya, kuisha kabisa. Another sign that a woman is broke, if they are not kind to people who are, let me say, of a lesser stature. Like for example, amepata ka opportunity, ameenda, let's say either club or at a restaurant, whoever is serving them, if they are not kind to that person, I am 110% sure najua huyu ni maskini amepata na matako yanalia mbwata.
opportunity.
110% sure. Unapata another sign of a broke lady. Mukiingia club, amehug kila mtu kutoka kwa bouncer mpaka kwa ule jamaa wa counter.
Wanajuana wote.
Wanawake ananga.
Wanajuana wote.
Ati base yako?
Kwa sababu ngoja, ati best yako. Wewe unataka kuniambia ni base yako?
Ati anasema ati ni base yake. Kwani wewe ndio mwenye club?
We si mwenye club. We au I hold kazi yote ya finance, ya marketing, I hold, ya nini I hold, lakini yeye amehug kutoka kwa bouncer.
Ati Wamboi umefika. Wana hug. What the fuck man?
Unlocked mpaka waitress akikuja, oh my, unaita waitress my love.
You're popular.
Uko aje?
Eh? Ati popular.
Celebrity. Celebrity.
Labda
Celebrity gani?
Hata chiche ni celebrity na hagingi watu.
Celebrity gani?
Unaendaje kwa hiyo klabu na hug kila mtu?
Hata celebrity wa
What
Ushaiona maselebu akihug
hagi watu.
labda ni
kila mtu?
Celebrity gani?
regular, labda ni regular.
Broki broki.
Celebrity hata ana hiyo time ya kuhug mtu.
Eh, ananga time ya kuhug watu.
You so kwenda direct the point.
Hakuna.
Azi.
Huyu ni mtu mwenye ako broke na amekuja kutafuta. As simple as that.
Bana, kuna panga na regulars.
Purity.
Eh.
Haya, acha tusikie pia kwa wanawake, wasiseme tumewaingililia sana.
Okay.
Signs of a broke nigga.
Sense of a broke nigga. A broke nigga is someone and I feel like taking care of your needs, it's a big responsibility. Una get? Like you don't have to ask, sindio? But and I feel like hizo ni vitu unafaa kujifanyia.
Wewe si unafaa kuoga. Kwani
Susikie.
But wait,
ni kuosha?
Susikie. Unasikia?
before you continue.
Sense of a broke nigga, like
Hajaweka specific.
Hold on.
susikie.
Before you
Unafaa kuvaa nguo.
Wewe, yako
continue.
Ujinunulie nguo ba.
itafika.
It's your fault.
I know I have a point on that.
Ai.
Before she continues, like, si responsibility ya another person to take care of your responsibilities. Like sasa huwezi expect mwanaume wa wenyewe anze ku take care of your own bills. Like hizo ni
Kwa wenyewe.
That's when poverty becomes king.
Kwa wenyewe tu huu.
Poor woman talk. Yeah.
Poor woman.
Yeah, the very poor woman. When you expect somebody to take care of your
hizo ni bills zako. Like huwezi tarajia mtu akuja ati anze kukununulia ati natumianga hii cologne, unataka ya kununulie.
Before I was there, nani alikuwa anakufanyia hivyo?
That's why nimesema si responsibility, but mtu usikie, nimesema
Na kuna penye umeweka, goja. Goja, goja. Penye umeweka but inaweza kuwa
Wait, wait.
point ni yangu ama ni yako?
responsibility.
Lakini unajua nini host?
Nimesema
Host unajua nini? Wacha niongee before ongea.
zi.
Unaongea tu sahi. Unajua nini Buzz?
Nimesema
Ngoja.
Manze tunapingana na broke ladies here. That's all.
Jua.
point yangu ni
Wallahi, you tell me why unaongelea hiyo.
sikiza, we tulia.
Akona point.
Point yangu ni mtu mwenye haezi offer. Una get?
Oh, unajua kuoffer na kenye umesema it's very different.
That's not expect. Hiyo si expectation.
That's what
It's a front.
Okay, explain yourself.
Hiyo ni kuvolunteer.
Acha aje explain tumuelewe.
You willing to.
hata mja ngoja nimalize point yangu.
Haya sawa, kila mtu onyeshane M-Pesa balance.
Ai, acha amalize point.
Si kila mtu atafikiwa, utafikiwa, imagine.
Okay.
Like mtu mwenye ana feel like aki-offer, right, it's a big responsibility to him.
Oh, okay.
Si ndio?
Okay.
Hiyo ni yangu, si yako buda. Mtulie. Another sign is a broke nigga. A broke nigga wanakuwaga na mechi safi, to be honest.
Out of topic.
Because they have nothing else to offer, unaona?
Ai, hapana.
We tulia.
Ah, no, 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 no.
Hapana.
Story ni yako ama ni yangu?
Hata kama ni ya.
Story ni yako ama ni yangu?
Wacha mademu ndo wanakupinga, sio sisi.
Ongea.
Sindio? Like utafikiwa.
Sasa sema.
Chome yake na kujibu.
Okay. Alala.
Wanajifanyanga wanajua rich niggas.
Okay.
Lakini
Ongea, aha.
Rich nigga si mtu ako na tumbo.
Me, I've dated broke niggas, so me I know.
Broki.
Another thing is Umesema red flag ama umesema nini? Disadvantage.
Amesema signs of a broke guy.
Oh, signs of a broke nigga.
Umesema mbili, ya tatu?
Ya tatu ni how they carry themselves.
Venye wanajibeba.
Unaweza jua huyu ni broke.
Yeah.
Hata si venye anaongea ma accent or anything, but how they carry.
Venye anakaa, venye amejibeba.
Si venye anakaa, venye yeye anajibeba ye mwenyewe as a person, right?
Yeah.
Yeah.
Kuna venye utajibeba, niseme huyu msee ni broke.
Yeah.
Na kuna venye msee mwingine atajibeba niko like,
Ah, huyu ako worth it.
huyu ako fiti, una get? Venye unajibeba tu.
Nataka nikuulize kitu, Purity.
Lakini unajua binadamu wanaweza act.
Yaani ulize.
Kuna point umesema, ukasema hii story yenye Kuwait alikuwa anasema signs of a broke lady. I don't know umeongelelea nini. So my question was, before upate mtu, ni nani alikuwa anakufanyia hizo vitu? Before ukiwa
Before upate huyo mtu.
Exactly. Nani alikuwa anakufanyia?
single, nani ukufanyia hizo vitu zote, everything, nails, mafuta na nini bla bla bla.
Nani alikuwa anakuweka hizi? Nani alikuwa anakufanya
Let me say something.
Nani ukufanyia ukiwa peke yako?
Let me say something.
Be honest.
Si mzazi.
Na sasa si uende mzazi.
Unajua tu.
Continue mzazi.
Hey, na mzazi.
Unajua nyinyi mnabishana na nimesema
Wait.
point, tulieni.
Okay.
Tulisema si personal. Mbona mnaitake personal?
Hatutaki personal, tunaongea.
Let her explain her side.
Mnaichukua at heart. Kwani na uona wadinya buda.
No.
Ndio maana nimesema ana feel like it's a big responsibility.
Yeah.
Yeye ku offer ku take care of you. Nimesema yeye ku offer, sijasema ni responsibility. Sijasema yeye anafaa ku take care of me.
Naelewa, yes.
Sijui kama una get, ni huyu naelezea.
Sasa hata nikwambie where it feels like a big responsibility.
No. Can I say?
It feels like a big responsibility if I meet you, let's say today, and in 1 week's time you're asking me to do that shit.
Yeah.
Ndio maana nimesema I don't have to ask.
Unaona?
You have to offer.
Let me say something.
Like wewe mwenyewe ndio una offer to do that. Una get? Nyinyi amget buda mko mbona
Let me say something.
Tunawaget,
Okay,
No, no.
tunakuget.
Let me say something. Tunamuelewa hapo kwa kuoffer.
tunakuelewa sawa.
But mi naonanga scenario zote like mbona mtu akuje kuoffer kama yeye hakuna kitu anakuwa offered, like ana offer tu willingly. So unaona hiyo like si responsibility ya mtu mwingine kupay bills zako. Akiamua kuoffer maybe ndasemaje, out of pity.
If at all you're willing, if at all I'm willing to, if at all I'm willing to.
Kama hajaoffer, kama hajaoffer it means you are not worth it. You are not worth it.
No. Were you not taking care of yourself before he was?
Exactly. You are not worth it. I was, but I met someone.
So you bring expectation of a new person you met.
Exactly. I don't have expectations, but not expectations.
Those are expectations, babe.
Mtu akioffer ni out of
Si ndio?
Also, my case,
pity.
Kama hau get point, sema hau get point, nikuelezee.
I'll share my points with Way.
Visual learner, nikuelezee physically.
Share your point. I'll share my point with Way.
Unataka practical?
Yeah.
Sema.
Nimekwambia aje?
Nipatie share my own.
Nimekwambia
We.
Ngoja kwanza.
wewe you've never met an intentional man.
Acha ongee.
Why? How do you know?
That's a sign. Hivyo hivyo venye unaongea.
For real?
Ujai meet mtu mwenye anaoffer kufanya anything for you.
Why?
That's why ndio maana unaongea hivyo.
I've met.
Ndio maana unaongea hivyo.
Si lazima.
Sasa nikwambia, nimesema si lazima.
Aya, we.
No, I know. Lakini at the same time,
Aya, wewe nyamaza na wewe nyamaza.
Nimesema si lazima, but nakwambia the moment you meet an intentional
Ongea.
you're not addressing me.
man, then you ni wewe na address, imagine.
You're not addressing. Okay.
Sutulie.
Wacha ni address.
The moment you meet an intentional man, ndio uta know enyewe you are worth it.
You can't meet an intentional man where you're not just, you're just there like a dormant.
You must be fucking stupid.
You can never be dormant.
Ngoja akona fact.
You have to be, I have a fact.
Akona fact ndio mtu
Kila mtu ako na point yake and that's okay.
Yeah, ndio mtu akuje na akuwe serious na wewe lazima umpatie hiyo physical shawl, mentally na one on one.
Yeah.
Ndio maana nimesema,
Usikae tu hivyo kienyeji wewe tewe bro.
We are getting a point.
ndio maana nimesema lazima ukuwe uko worth it.
You have to work on your, ni kama tuseme for example babe, tuseme for example, let me show you.
That's what they call intellectual stimulation.
Like for example, let me tell you, like
Say no more.
Okay.
Hapana.
Acha tukusikize.
let's say for example, I've met a man. It's 1 or 2 weeks, we are in a talking stage. 2 to 3 months, I start asking him for rent and whatever thing.
Exactly. Ndio maana nimesema you are not asking, he's offering.
For example, we are not asking because I'll never ask. It depends with the vibe.
Exactly.
I don't have to push you. Depends on our vibe.
Mbona una ask?
The way I treat you, you'll feel like guilty. Like you feel like you have to compensate. Not even guilty.
Wewe madem sasa muache.
You have to compensate. So at the situation, you feel like this man feels like I take care of my bills and I still love you.
Wacha aongee. Wacha aongee.
I take off my nails, take care of my rent, take care of everything. As a man, you'll feel like This woman, is she trying to tempt me?
Hadi wewe mwenyewe una feel
Is she trying to show me like someone else is doing this for her? Is she trying to tell me like I should do this indirectly? So without your information, the man who loves you, baby, he will come through. He'll tell you from today, don't do this. I'll be doing this for you.
Si ndio maana nimesema, kwani nimesema
So you don't have to expect, you have to hope.
guy buda.
Yeah. So at the same time, you don't have to say it.
Una agree na point yangu tu.
But you don't have, as for your case,
Hapana.
Aya.
yours was direct negative. Mine is positive.
Ah, buda, uko nje mbaya.
Ask me why.
Zi, ngoja kwanza,
Ukidhania, ukidhania.
Hapana.
ngoja.
Can someone oppose or propose?
Aya, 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 aya.
Oppose or propose?
Aya, sawa, sawa.
Oppose.
Sasa kitu yenye tunaweza sema before you cut the video, everybody is right in their own perspective.
Yeah, sure. Mm-hmm.
Unaelewa? Huyo ameongelea signs za broke guy.
Naweza add signs za broke guy.
Yeah.
Na useme kama we si broke, kama we ni broke.
Niko broke.
Okay.
Tafanya nini?
Tuendelee.
Napenda like unajikubali.
Ajua.
A sign of a broke guy, mtu anasema ni mtu wa shughuli.
Mtu wa shughuli.
Ah.
Mimi ni mtu wa shughuli.
Nilidhani wewe ni mtu wa shughuli.
Wewe ni mtu wa shughuli.
Mimi nidhani wewe ni mtu wa shughuli.
Nangoja deal ivane.
Anangoja tu deal ivane. Hakuna deal inaivana. Wewe niambie tu vile iko.
But ni ukweli kuna wase
Another
Yeah.
Ah.
tunangoja deals ivane.
For real.
Ah, endelea.
yo, we nikisema sina 5 bob, the same case.
Azi, kuna wase wanangoja deals ivane.
Huyo mtu boy anasema anangoja deal even hana specific duration.
Aha.
The same case ukiniomba 5 bob
So you keep on
Sasa ngoja, umse anangoja deal ivane.
nikwambie naona next week.
ajui lini.
Angoja ako kwenye anaishi ni place fiti. Nyumba yenye yako, gari yako nayo ni gari poa. Kuna watu wanangoja deal ivane serious.
Probably hata tunaishi na yeye. Mtu anangoja deal ivane, wewe ana gari.
Hata na maneiba wako wa single room.
Secondly, wa pili, sign of a broke guy.
Another sign of a broke guy ni mtu anakupa kupanga every time, anapanga kitu hata haifikiani.
So Ruto ni broke.
Anapanga
Ruto at least ako na affordable houses.
Ah.
Umekasirika.
Aha.
Sababu nyinyi hamuelewi. Mvae kiatu yake muelewe.
Wacha wenda mokome
Aha.
hatuwezi fix so bia
sasa.
Aha.
Maisha.
Haya, tutulie. Mwenyewe muongee alikuwa amenyamaza.
It's okay, it's okay.
Hajawa.
It's okay.
Okay.
aja des
Another sign of a broke guy. Sweet, sweet names. Baby, I will do it. I will do it for you.
No.
Ah?
I do not agree.
Ngoja. Mtu mwenye anakuambia nini, hizo sweet word bla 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 nini nini.
Hujapatana na sweet words zenye hakuna kitu inafanyiwa.
Oh.
Where are you, baby?
Anasema bata fanyangi.
Baby, I will do this for you. Like, nataka kukuconvince ni kuingize box. Like, you stay in line. You stay in line.
So do you prefer boyfriend mwenye anakupatia like ako hapo kila time mnaongea na kucall, text bla bla, ama mtu mwenye mnaongea asubuhi hadi jioni ama usiku?
ivanangi hiyo day.
We call tu watu wenyu. Umeongea na mamako leo? Ah ah. Mpigie, tutaongea jioni.
That's so cold. Damn.
So
Nipigie once. Kila saa, where are you? What are you doing?
text.
Ni text kitu unasema. Ukipiga nikose kushika. Ukipiga nikose kushika, nitaona missed call yako. Kitu ya kwanza nitaenda WhatsApp nione kama umetext. Do something at least on either sides. Si lazima nishike simu yako.
You have to be busy. Why me all the time calling, calling, calling?
Yeah, why calling, calling, calling?
Tuta succeed.
Lakini guys,
Call me once a day.
No.
Hi, have a good day.
ngoja.
Tufanye yote.
Ngoja.
Nipigie jioni tufanye.
Hao wanawake, listen guys.
Corona times.
Madem.
Why you calling all the time?
Kiasi, kiasi, kiasi.
Calling, calling.
Kiasi. So, madem, guys, sijui ni mimi na feel peke yangu ama. Madem wako kwa hii situation, mimi siwaelewi.
Huwezi tuelewa.
Listen, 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 listen. Wasichana, kama huna pesa, wanasema uende utafute pesa, you are a broke.
Fine.
Guys, tumeanza kukua kuku. We just cooperate, right?
Yeah, sure.
Like hatusikizi mtu mmoja, we just like unaelewa? Tumsikize huyu alikuwa, mlikuwa mnaongea, alikuwa tu amenyamaza. Yeah.
Ya tuendelee sasa.
So mi na feel hivi, kuelewa madem ni ngumu according to, because ukiwa broke wanasema uende utafute pesa, si ndio? Ukitafuta pesa, ukishakuwa nayo wanaanza kusema Uwapatii time.
Hakuna, wanakuambia we ni red flag.
Ukiwapea time, wewe ni red flag. Ukiwapea time wanasema hauna kitu ya kufanya.
Ukiwa na pesa we si red.
Wanakuambia tuko na mademu wengi, uko na access ya mademu wengi. Ati we ni muhatari.
Hauna kitu ya kufanya. Unaelewa?
Sharing is caring.
Ukiwa hapo kila time hauna kitu ya kufanya. Aya, umejipea ile design ya tuongee asubuhi, tutaongea jioni, wanasema
Hakuna cha sharing is caring.
Umpei time.
au yuko serious au mpei, mnatakanga nini?
Yani wasichana,
Hakuna huo msichana mwenye anasema umpatie time after umemwambia good morning na ukamwambia let's talk in the evening na anasema umpatie time, huo ni mtu idle.
She's so idle.
Very simple.
Thank you.
very true, very
Unaona? Na by the way, hao ni wasichana wenye between the ages of 19 sana sana, si to 20, kuna hadi to 24 wenye wako very idle.
127.
Wapo wao mchana hakuna kitu anafanya, usiku habanos.
Usipompigia sio unafikiria uko na mtu mwingine kwa juu ako so idle. Hakuna kitu anafanya. That's why I said you can call someone once out of nimekuwa busy the whole day.
Yes.
This is the only opportunity nimepata. So I need to check on someone I love before niende job. Juu at the same time utahitaji nikufanyie kitu. Nisipo utafanya nini? Utasema mimi ni broke.
Wait.
Yeah.
At the same time nikikupatia attention sana, nitakubore juu you don't want that attention
Endelea, endelea, nakushikia leo.
Wait, before she continue, Chiche ametoa point poa.
desire.
Like alishakwambia good morning na akakwambia tutaongea jioni, maybe atakuwa na a tight schedule. Na akasema that's an idle person. Sasa why in between the day alishakwambia atakuwa na a busy day?
Mbona mpigie?
Like utajua tu maybe atakuwa na schedule iko tight. Ashakwambia, lakini bado wewe unataka kumpigia. So pia
Ah, we,
Hauna kitu unafanya.
si ako busy.
kila mtu adate mtu mwenye anataka, mambo nyinyi.
But cheki, regardless of everything, I think the most important thing, whether people are broke, whether people are rich, whether
Kwambia ako busy.
For real.
people are poor or rich, ama whatever, no, don't even think of vibing with a person.
Vibe with your person. Get to know who you're dealing with.
I think
Kwani are you dating the poor or the rich?
the thing is, we should, in as much as we judge people and we categorize people as rich, poor, or broke or whatever, you really need to have that inner peace. You get inner peace that conjures up satisfaction. In short, naongea kama nikisema, for example, the basics too. If as a woman you can go somewhere, venye tu ng'ombe inaweza enda kwa field, ione tu nyasi green iseme, ah, niko fiti.
Ikule. Coffee.
Yani hizo basics kama ziko, kama your inner self imekuwa, let me say, niseme settled, kwa sababu the reason we have a lot of opinions is because of the influence we have from the internet. Because I won't lie to you, kuna msee fulani anakaa hivi, it is January, right? They didn't do any shit last year, but they're going on a vacation to South Africa. It gives you pressure because that person is going with a man who worked somewhere else. So wewe pia unaekea kila mtu pressure. I want you guys to understand that we're in a country whereby we have 125 individuals who are richer than 46 million Kenyans with their wealth combined. Yani 46 million Kenyans wakicombine wealth yao haifiki au 125 people. Yani watu 1 to 125. So what you should know is we are in a country where the middle class is big. That is actually a big blessing if you check out the continent of Africa. See, I think one of the countries wenye tuko na middle class kubwa.
So, insure.
So kwa hii middle class, mtu mwenye ako middle class ni mtu mwenye leo anaweza afford na kesho after ameshai afford aseme, nahitaji ku go back to the drawing back.
So you don't need to describe someone.
So what I'm trying to say is ensure you have enough peace within yourself and you ensure that you're doing your best yourself before ufike mahali uanze kujudge mtu useme huu mtu anaona ni kama kuniekea nails ni kitu kubwa sana.
Si ni kitu.
You can do without.
Unaona? Unaona, you can do without. Unaona venye wewe unasema ni kitu kubwa sana. Una venye wewe unasema ni kitu kubwa sana kwa mtu kama Purity, si amejifanyia ama umefanyiwa?
There's someone can do that.
Nimefanyiwa.
Umefanyiwa. Haya, very beautiful.
Na mzazi
Very nice. Si lazima, si lazima.
Umejifanyia?
Si umesema umefanyiwa.
umejifanyia ama umefanyiwa?
Nimefanyiwa na mimi.
Umefanyiwa. Or just specific.
Unaona?
Mimi ndio nilitafuta hiyo pesa.
Sasa
Si unaona sasa
Yeah.
umejifanyiwa.
unaona? Mimi kitu naweza advice madem sana sana. Kama wewe unajua leo kiatu yako inaweza raruka na leo Uwezi enda ukanunua hiyo kiatu sahi sahi. Usikuje ujudge mwanaume that hajakununulia hiyo kiatu.
For real. That's a point.
So that is why I'm saying work on yourself first.
Rock it.
Hauna doza nini za
Yeah.
Don't have expectations when you don't have that money.
mat yenyewe wanataka kukulipia, unasema utumiangi mat,
Utumiwe Uber.
Unatumia Uber.
unatumia
Yeah.
Unaona?
Ushasema hauna. Kama uko nayo kidogo niongee. Hata kama uko nayo kumaanisha you are stingy. Sijui kama unaelewa.
You are stingy with yourself.
Si ndio? Si wanawake mnakuanga hivyo?
Stingy with yourself.
Most of let me tell you guys. Mimi si ati nawaongelelea, si ati nawaongelelea vibaya. Si nasemanga mimi napenda wanawake, si ndio? Nawapenda vibaya, siwezi ishi bila nyinyi. I love you ladies. Tutawapea podcast yenyu after hapa, sawa? Tutawapea podcast yenyu. So, wewe hauna hiyo 30 bob. But hiyo 30 bob nimeofa kukutumia. Hadi nimeongeza ka 10 bob juu ikakuwa 40 bob. Unaniambia by the way, sipendi kutumia mat. Nitumie za Uber. Kitu ya kwanza hata za mat hauna.
Na hiyo pesa imeenda na Fuliza.
Imeenda na Fuliza wapi?
For real.
Wapi?
Na mbona uitishe kama itaenda na Fuliza?
I think I could naweza sema hivi for ladies, maybe on behalf of ladies. Like niseme no one is perfect, but at the same time unahitaji kuwa na mtu mwenye usikuwe na expectations.
Yeah.
Be you. Mwingine kuja kutaka kuongeza anything kwa maisha yako is their fault. Ndo mtu siku moja
Their fault.
It's on them.
mtu asikuja it's on them. Mtu asikuja kuambia ati it's on them. Mtu asikuja kuambia ati you know I did this and this and this before you met it. Asikubragie. I used to be me before you met me. So whatever you have, you want to add on top of my life, it's either with or without you. I can do without you.
Period.
Now that's it.
Yeah.
Lakini we are a damage
But
So with time, ndo msikuwe na ile nini.
generation.
Okay.
back to bad.
Yeah, for sure.
Think.
Wewe unafanyanga kazi gani?
I'm a journalist.
Eh?
I'm a journalist. I work with Radio Maria, Catholic Radio, Murang'a Town.
Wow.
I'm a reporter, Kikuyu Station.
I'm aspiring.
Wow.
Yes.
Wewe kama wewe ati ama ni journalist juu tu wako na list.
Yeah, sure.
Journalist.
Okay, director, how many minutes?
Journalist.
56.
56.
Okay.
Tumebonga by the way.
Wow.
What are we bonging by hour?
Wacha nikwambie tumebonga tu lakini tujabonga point.
You're bonging.
Upuzi.
See you guys. See you guys.
Jabonga point kwani
Anaweza
Mi nawapenda.
ona unasema tunaboga point.
Road to
Kuna mtu anaweza.
Oh, bado nataka kuongea. Road to 100,000 subscribers.
subscribers.
To follow wote, cut this shit. Cut that shit.